Haya, kuna nini leo? Anaambia dada.
Nimekuita hapa mdogo wangu na maongezi na wewe.
Maongezi gani hayo dada?
Nimekuita hapa kuhusu Jamila.
Jamila tena dada.
Ndiyo.
Fanya tena Jamila.
Jamila bwana, hapa mimi nimeletewa kesi zake.
Aha.
Kwamba anatembea uchi mtaani, anabadilisha wanaume kila design.
Jamila huyu huyu.
Eh.
Oh, Jamila huyu kila siku kesi ni hii, kila siku kesi ni yake nini?
Ndio maana nikakuita wewe mdogo wangu.
Hebu muite mimi nikiwepo hapa.
Jamila. Jamila.
Abe dada.
Hebu njoo.
Nakuja.
Jamila, nimekuita hapa mimi na kakaako. Tuna story kwa mtaani tujazisikia mdogo wangu. Unabadilisha wanaume kama nguo, imekuwaje mdogo wangu?
Ah, dada, mimi maneno yangu mimi bwana nasingiziwa. Mimi sija kufanya kitendo dada yangu. Hivi unavyoniona nikitoka ndio hivi hivi. Sikudanganyi dada, mimi nasema ukweli.
Mbona jana nimekuja kwa Mwajuma hapo haupo? Ulikuwa umeenda wapi?
Mimi nilikuwa pale kwa kina Mwajuma, labda ulivyopita huku kuniona.
Kwa hiyo mtaa mzima wa kusingizia wewe Jamila. Mtaa mzima, hata tuseme basi ni mtu mmoja. Mtaa mzima kusingizia wewe. Umekuwa nani mdogo wangu wewe? Lulu.
Hapana.
Jamila mdogo wangu.
Abe kaka.
Huyo mhitaji.
Dada.
Mimi
Kaka.
sauti yake iko chini, wewe iko juu, maana nini?
Tatizo dada anaambia kitu cha kusingizia, mimi sijakifanya hicho kitu, tatizo kaka yangu.
Unasingiziwaje? Unasingiziwaje? Kwa hiyo mama mtaa mzima kusingizia wewe Jamila, wewe umekuwa nani?
Lakini na maneno dada, mbona asikilia sana? Mimi sijafanya hicho kitendo, ananisingizia tu.
Kwa wasichana wote haonekani, uonekane wewe.
Hapana kaka.
Hapana nini?
Mimi sifanyi hicho kitendo kakaangu, ananisingizia tu basi. Ni watu hao waona hadi mimi tu.
Haya, una matatizo gani?
Mimi dada sina matatizo yoyote, lakini mimi natembea na mmoja tu basi.
Mmoja wewe ni nani?
Natembea na Asmani.
Asmani huyo ni wa wapi?
Anakaa hapo kwa kina Mwajuma kwa mbele tu hapo yupo anapokaa. Mama yake ni anapenda kama kuuza vitumbua vitumbua hivi.
Haya, na wewe Asmani umetupangiaje?
Asema atanipa muda tu.
Haya, atakupa muda akikupa mimba?
Akitaka atatembea. Hawezi kunipa mimba dada.
Ah, hawezi kukupa mimba. Una ahadi naye gani mpaka asikupe mimba?
Ndio mdogo wangu.
Ndio kaka.
Sisi ndio kubwa zako. Sio kuambia maneno yote kama hatukupendi tunakuchukia, hapana. Hii yote ni kwa usalama wako wewe. Bado msichana. Hao waume watakuja hapa wenyewe. Ndugu wangu tulia, hii dunia tulia. Kuna maradhi. Sawa,
Na kama yule mwanaume unampenda, mlete tumuone, afanye prosesi zote. Kwa nini mnajificha ficha kweli wewe?
irekebishe ndugu wangu, hayo sio maisha.
Nadhani umemsikia kaka yako.
Nimemsikia.
Eh.
Sio kusikia, kusikia sikia, nataka ufanyie kazi. Shida yangu uelewe.
Msije mkafikia hatua za kuumizana wakati mimi nipo hapa. Ukisemewa usikie.
Alafu dada, ndio kwa mama na baba, mambo haya yapo.
Na wewe usinivuruge. Nimekuita hapa sijaja tugombane.
Kwa mimi kuongea kwani nimekuwa nikukera sana, si ndio?
Kwa hiyo huo ni ukweli kwamba mimi namfundisha Jamila upumbavu.
Sasa samahani, samehe, ni hasira tu zimetoka.
Hasira zako uziangalie.
Sawa.
Na mimi nina za kwangu. Kama nilikuwa mimi nafundisha upumbavu Jamila, nisingekuita hapa tumsemee. Ningemwacha tu ili tupate hela.
Jamila mdogo wangu.
Niambie kaka.
Sisi na kubwa zako. Kwa kuambia maneno hayo yote kama hatukupendi, hapana. Nakupenda sana. Tena sana zaidi ya sana. Wewe ni msichana. Badilika. Wewe mwanaume atakuja mwenyewe hapa. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Fanya hivyo.
Sawa kaka, nakuahidi nitafanya hivyo.
Unaweza ukienda.
Dada, mimi niko ndani basi namaliza kufanya kazi.
Haya, malizia kazi zako mimi nikutume.
Dada.
Maana mimi nishachoka sasa. Kila siku kesi ni hizi, kila siku kesi ni hii, haibadiliki. Mkani nitakuja muumiza.
Haya, nimesikia. Ehe, niambie.
Nikwambie nini? Na kati ndio umeniita na kesi ishakwisha.
Sasa mishe zako tu huko. Mbona unapenda tugombane gombane kila saa?
Nawasikiliza nyote.
Bora kusikiliza sasa. Manake nini?
Lakini dada.
Ah, niambie dada.